بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء ويا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. سيدي يا أبا عبد الله، ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجأ إليكم. سيدي، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. رزء أطل فجل في الأرزاء زفراته هبت على الغبراء. رزء أطل فجل في الأرزاء زفراته هبت على الغبراء. يا نكبة عمت على كل الورى، أعمت على الآفاك والأرجاء. تالله رزء محمد أوهى القوى، وطوى الضلوع ومض في الأحشاء. اليوم قد فقدت أباها فاطم، فقدت أباها أرأف الآباء. Ruzun, msiba mzito ambao umeenea kila mahala na kila mtaa, msiba ambao hakuna ardhi wala hakuna nyumba haukuguswa ni msiba huo. Ewe balaa ambalo limewaenea watu, limeenea kila mahala, limeenea kila sehemu. Msiba mkubwa katika Uislamu hakuna kama vile msiba wa Mtume Muhammad. Ni msiba mzito ambao hauna kifani. Kwa kifo cha Mtume, mahusiano ya moja kwa moja ya mbinguni na ardhini yalikatika. Kwa hivyo msiba wa Mtume Muhammad ni msiba ambao uliwanyong'onyeza maswahaba, lakini utaendelea kuwanyong'onyeza Waislamu katika historia yao. Msiba wa Sheikh Abdallah Saif na ufananisha na msiba wa Mtume Muhammad. Kama msiba wa Mtume Muhammad ulikuwa mzito na ukawadhuru masahaba na ukaidhuru dunia, na mpaka leo bado tunaishi athari za kifo cha Mtume. Msiba wa Sheikh Abdallah athari zake hazitokatika na wala hazitozibwa. Msiba wa Mtume Muhammad, alyawma faqadat abaha Fatimun faqadat abaha araf alabai. Msiba wa Mtume Muhammad ulimfanya Fatima amkose baba yake, Baba ambaye dunia haijawahi kuona baba wa huruma kama vile Mtume Muhammad. Leo hii Kigogo, Dar es Salaam, Mashia kwa ujumla wamemkosa baba ambaye alikuwa ni arafal abai, ni baba wa huruma, ni shekhe wa huruma, hujawahi kuona katika maisha yako. Mandha yuazzi almurtada fi almustafa wal anbiyaa bisayyidi alumanai, nani wa kumpa pole Ali kwa msiba wa Mtume? Nani wa kumpa azaa Ali kwa sababu ya kuondokewa na Mtume? Nani wa kuwapa pole mitume wote kwa sababu ya kuondokewa ni Mtume Muhammad? Nani wa kupewa pole kwa kuondokewa ni Sheikh Abdallah? Je, ipewe pole Tanzania? Ipewe pole Dar es Salaam? Ipewe pole Bilal Muslim Mission? Ipewe pole Kigogo? Ipewe pole TIC? Ipewe pole Hauzatul Imami Sadiq? Wapewe pole wajukuu zake waliokuwepo Kigogo? Apewe pole Sheikh Jalala? Nani apewe pole kwa msiba wa Sheikh Abdallah? Man dha yuazzi al-Mustafa, man dha yuazzi al-Murtada fi al-Mustafa wal anbiyaa bi sayyidil umanai, nani wa kupewa pole kwa msiba wa Mtume? Man dha yuazzi al-Mujtaba fi jaddihi Hasana Zakiya wa sayyida shuhadai. Je, apewe pole Hasanul Mujtaba kwa sababu ya kifo cha Mtume? Apewe pole Abi Abdillahi al-Husaini kwa kufiwa ni babu yake Sayyiduna Muhammad? Nani wa kupewa pole Dar es Salaam? Wapewe pole wajukuu zake aliyokuwa akinywa nao kahawa. Ipewe pole ofisi ya TIC aliyepambana kuitetea. Nani wa kupewa pole? Man dha yuazzi almujtaba fi jaddihi Hasan az-Zakiya wa sayyid ash-shuhada'i wa mahabit alwahyi allati qad utilat liraziyatin ammat ala albathai. Allahu akbar. Nani wa kupewa pole kwa kifo cha Mtume? Ni kwa sababu ya kukosekana wahyi kwamba hautoshuka tena, ambao ndio umesababisha mabalaa mengi yaliyokitokea kizazi cha Mtume kwa sababu ya kuondoka Mtume. Msiba wa Sheikh Abdallah na ufananisha na msiba wa Mtume. Nini kitatokea baada ya Abdallah Saif kukosekana katika hauza ya al-Imam Sadiq? Nini kitatokea kwa jumuiya ya TIC baada ya kukosekana Sheikh Abdallah? Watauju Fatimatun biqalbin walihin wa hashan musajjaratan bila itfai.
Fatimatu Zahra kwa kifo cha baba yake amelia kilio ambacho tarikhi na historia haitoisahau, haitosahau kilio chake, kilio ambacho kilikuwa kikitoka ndani ya moyo, kikiuchoma moyo. Kifo cha Sheikh Abdallah, athari zake, tatizo lake, balaa lake na mapungufu yake hauna tofauti na msiba wa Mtume na yaliyomkumba Zahara baada ya Mtume kuondoka duniani. Abata kad asbahtu nahba hawadithin hatakat surufu dahri sitra azai darat alayya naibatu biasriha lam yulfa li jaladun ala albalwai. Allahu akbar. Zahara akimlilia baba yake, akimwambia baba, baada ya wewe kuondoka duniani matatizo na mabalaa yameambatana, likitoka hili linakuja lile. Ulimwengu umebadilika, umekuwa mahala pa balaa baada ya kuwa mahala pa amani. Msiba wa Sheikh Abdallah ni msiba sintokosea nikiufananisha hasara zake na mapungufu yake na msiba wa Mtume Muhammad. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, na wale ambao wamepambana katika kuhakikisha dini ya Mungu inasimama, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza sisi kufika kwenye malengo waliokuwa wanayakusudia. Tafsiri ya aya hii ameitafsiri mwanawachuoni mkubwa mufassirul Quran wa zama hizi, Ayatullahi al-Udhma Ash-Sheikh Makarim Shirazi rahmatullahi ta'ala alayhi. Mwanawazuoni huyu mwanafunzi wa al-Imamu al-Khomeini, kwenye kuitafsiri hii aya anasema, mtu yoyote ambaye atapambana, atafanya bidii katika maisha yake kuhakikisha kwamba dini ya Mungu inasonga mbele na inafika mahala salama, lanahdiyannahum subulana, tutamkamata mkono tumfikishe kwenye malengo aliyokuwa anayakusudia. Tutamkamata mkono tumfikishe kwenye malengo aliyokuwa anayakusudia. Ni tafsiri moja nzuri na ya ajabu, tafsiri ya Ayatullahi al-Udhma Al-Sheikh Makarim Shirazi. Aya hii kwa mimi mmojawapo kati ya watu wengi tu waliokuwa karibu na Sheikh Abdallah Saif, mimi nasema kwamba aya hii inakwenda sambamba na maisha ya Sheikh Abdallah Saif.
Sheikh Abdallah Saif, ukijaribu kusoma maisha yake ya ufikishaji wa da'wa, utampata ni mtu ambaye kichwa chake kilikuwa kimejaa kupeleka fikra ya Ahlul Baiti wajuliwe, watambuliwe. Abdallah Seif ameishi na maisha hayo, na nilivyomsoma Sheikh Abdallah Saif Ibn Abdallah, nimekuja kutambua kwamba kule alikokuwa anakukusudia amefanikiwa kufika. Kwa hivyo yuko sambamba Sheikh Abdallah na hii aya, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waliopambana katika kusimamisha dini ya Mungu tutawakamata mikono tuwapeleke katika malengo. Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema ma kana lillahi yanmu, jambo lolote unalolifanya kwa ajili ya Mungu, jambo hilo hukua, jambo hilo hukua, jambo hilo huwa na baraka, jambo hilo hunyanyuka. Kwa nini? Kwa sababu ni la Mungu. Unapoliona jambo unadai ni jambo la Mungu, alafu halikui, haliendi mbele, jirudie mara tatu tatu, hilo jambo lina walakin, lakini jambo la Mungu hukua. Ndugu zangu, tukitaka tuwe wa kweli, kullu ma indana, maendeleo makubwa mnayoyaona ya ushia katika ardhi ya Tanzania, Sheikh Abdallah Ibn Saif Ibn Abdallah ana mchango wa 99%. Kila unachokiona kwenye maendeleo ya mashia Tanzania, Sheikh Abdallah ana mchango wa 99%. Kwa hiyo sijakosea nikisema Sheikh Abdallah ni katika wale ambao jahadu fina, wamepambana kwa ajili ya ushia na madhhab yasimame, na Mungu alimkamata mkono akamfikisha kwenye malengo yake. Kullu ma indana min Sheikh Abdallah Saif. Haya yote tuliyokuwa nayo leo nayoyaona ni kwa sababu ya baraka na utetezi na ridhaa na fikra na utulivu wa Sheikh Abdallah. Na ndio maana nimeita msiba wake ni ruzun, ni msiba mzito. Naomba nitaje baadhi ya mambo ambayo mtakubaliana na mimi kwamba kweli Sheikh Abdallah ni tofauti na si mtu wa kawaida. Kwanza, ikutoshe katika hao watu wa mwanzo alladhina atanaqu madhhaba ahli albayt alayhim salam, watu wa mwanzo, kama si wa kwanza, kama si wa pili, kama si wa tatu, basi Sheikh Abdallah hafiki mtu wa tano. Kama si wa kwanza, kama si wa pili, hafiki mtu wa tano katika watu wa kwanza wa Afrika Waswahili kuwa mashia katika ardhi ya Tanzania. Hiyo peke yake ni fahari kubwa na fahari nzito ya kwamba tunapomzungumza Sheikh Abdallah tunazungumzia minal muassisina limadhhabi ahli albayt fil balad. Tunapomzungumza Sheikh Abdallah tunazungumzia wa Afrika na Waswahili wa asis wa madhhabi ya Ahlul Bait.
Hii ni fahari ambapo wengi wetu hatuna fahari hiyo, na wala hatunayo, na wala hatunayo, na wala hatutokuwa nayo. Lakini jambo la pili, Sheikh Abdallah hatosahaulika kwamba ni katika watu wa mwanzo waliosafiri kutoka katika ardhi ya Tanzania na kwenda kusoma nje ya nchi ya Tanzania madhhabi ya Ahlul Bait. Ni katika watu wa mwanzo, ambalo ni gurupu la watu watano. Katika hao watu watano ukiwaangalia, aliyekuwa mkubwa kiumri ni Sheikh Abdallah Sefu peke yake, ambapo msafara huo ulikuwa ni mwaka 1968. Mwaka 1968 akiwa na wenzake wanne, lakini yeye alikuwa amewazidi umri. Na ukiangalia picha yake kipindi kile mwaka 68, ukiangalia picha ya Sheikh Abdallah ni mtu hapungui umri zaidi ya miaka 30. Hapungui zaidi ya miaka 30. Tayari ameshakuwa mkavu mwaka 1968. Wakasafiri kipindi hicho kwa meli, msafara ulio wagharimu, uliowachukua zaidi ya mwezi mmoja mpaka wakafika Najaful Ashraf. Na mtu aliyewapokea katika mji wa Basra, katika mina ya Basra, mina shu mina Sheikh, bandari, katika bandari ya Basra, baada ya Saddam Hussein alayhi la'ainullah kutambua ya kwamba kuna watu wamekuja kusoma ushia Iraki, alimchukua mwenyeji wao akaenda akamnyonga mwaka 1968. Kipindi alichokwenda Sheikh Abdallah Saifu kusoma Najaful Ashraf ni kipindi ambacho Najaf sio Najaf ya leo wala jana. Ni kipindi ambacho mbele yako kuna kigogo, kuna mwana wa chuoni, kuna bingwa, kuna Ayatullah al-Uzma As-Sayyid Muhsin al-Hakim At-Tabatabai, ambaye bado wanaosoma bahthul kharij, naomba mnisikilize kwa makini hapa, ambao bado mpaka leo wanaosoma bahthul kharij, yani wanaosoma masomo ya levo ya mwisho. Ukitoka hapo unakuwa mujtahid, unakuwa mufti. Kitabu chake mpaka leo hakuna anayekuwa mujtahid kama hajasoma kitabu cha Sayyid Muhsin al-Hakim At-Tabatabai. Hiyo ndiyo Najaf aliyosoma Abdallah Seif. Hao ndio watu aliohudhuria mihadhara yao Sheikh Abdallah Said Muhsin al-Hakim At-Tabatabai, ambaye hajawahi kuachwa swala ya usiku kutoka amebalighi mpaka kufa kwake. Kipindi cha Sheikh Abdallah Saifu Najaf ni kipindi cha As-Sayyidul Khui, wama adraka man huwa As-Sayyidul Khui, Zaimul Hawzat al-Ilmiya, zaim, kiongozi wa hauza zote za kiilmu duniani, gwiji lililokaa kwenye mimbar likaisomesha fiqhi kuanzia mwanzo mpaka mwisho mara mbili, gwiji lililokaa likaisomesha usulul fiqhi zaidi ya mara mbili mara tatu. Ameondoka duniani akiwa na zaidi ya miaka 105. As-Sayyid al-Khui rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye alikuwa akitamka neno moja duniani na nchi ya Iraki inatetemeka. Na alipokufa Rais Reagan akasema leo dunia imemkosa mwanafalsafa mkubwa. Abdallah Saif alihudhuria darasa za watu hao na ameishi na watu hao. Nani kama Abdallah Saif? Na ndiyo maana nilipokuwa Nang'ole katika majlisi yangu nikasema Abdallah Saif ni rajulun madhlum, ni mtu madhlum, ni mtu aliyedhulumiwa. Watanzania hawakumjua Abdallah Saif ni nani. Wa Afrika mashia, Waswahili mashia hawakumjua Abdallah Saif ni nani mpaka amekufa. Wairani Tanzania hawakumjua Abdallah Saif ni nani, hawakumtambua. Rajul gharib. Wahindi hawakumjua Abdallah Saif ni nani. Makoja hawakumtambua ni nani Abdallah Saif. Walimuona ni Mswahili tu mmoja kutoka Lindi, alikuwa mwanafunzi wa Akhtar Rizvi, amekwenda kusoma, lakini hawakumjua ni nani Abdallah Saif. Abdallah Saif ni mtu aliyehudhuria darsa za Ayatullahi fil Alamin As-Sayyid Muhammad Baqir Sadr. Wama adraka man huwa Sayyid Muhammad Baqir Sadr. Abdallah Saif amehudhuria darsa na mihadhara ya mtu huyu ambaye katika maisha yake mpaka amebalighi hakuwahi kuqallid. Siku anabaligh tayari ni mujtahid. Sheikh Abdallah amehudhuria darsa za akhlaq kwa Ayatullah Ash-Sheikh Al-Mamaqani. Wama adraka man huwa Sheikh Al-Mamaqani, mwenye kitabu kinachoitwa Mir'atur Rashad, ambacho wasomi wa akhlaqi wanahusia, wanasema katika kujenga akhlaqi lazima mtu asilale, asome hata ukurasa mmoja wa kitabu cha Mir'atur Rashad. Sheikh Abdallah amehudhuria darsa za akhlaqi za bwana huyu, anamzungumza, alikuwa mtu mweupe mrefu, zinga la baba, akiitikisa Najaf katika darsa za akhlaq. Abdallah Saif ameishi, hatukumjua ni nani. Tulimjua ni mtu wa Nang'ole peke yake, tulimjua ni mtu kutoka Lindi, hatukujua tulikuwa na mtu nani. Sheikh Abdallah amehudhuria darsa mwezi mmoja, darsa ya tafsiri ya Quran, akisomeshwa aya moja, wakisomeshwa aya moja mwezi mmoja. Ni mwana wa chuoni mkubwa, mufassirul Quran, mwenye tafsiri inayoitwa Al-Furqani fi tafsiri al-Qurani, ambayo iko mijeledi 30. Ayatullah Muhammad As-Sadiqi, mufassirul Qurani wa ajabu huyo, na wengineo wengi ambao sina muda wa kuwataja. Sheikh Abdallah ana mengi ya kuzungumzwa kuhusu yeye, na kwa kweli wengi hatukumjua. Sheikh Abdallah, huo ni upande wa ilmu yake na watu waliokaa nao kwa kifupi. Lakini Sheikh Abdallah hatosahauliwa vile vile, na hili huenda kwa watu wengine ni wapya kulitambua kwamba Bilal Muslim Mission, moja ya kipindi iliyopata nguvu ni kipindi cha uwepo wa Sheikh Abdallah Seif. Lakini si hivyo tu, nataka nikupe kitu kipya leo kwamba Sheikh Abdallah Seif amewahi kukabidhiwa funguo za kuiendesha Bilal Muslim Mission of Tanzania, na Saida Akhtar Ridhawi akaondoka Tanzania akarudi London. Funguo za Bilali zikakabidhiwa mtu anaitwa Abdallah Seif. Kwa miezi kadhaa Sheikh Abdallah akamng'ang'ania Saida Akhtar Ridhawi kwamba lazima urudi Tanzania, lakini Sayyid kuna kipindi aliondoka Tanzania na Bilal Muslim Mission ikawa iko chini ya mikono ya Sheikh Abdallah Seif. Tunapomkumbuka Sheikh Abdallah tuzungumzi mtu wa kawaida, lakini Tanzania haikumtambua Sheikh Abdallah. Mwaka 72 alikuwa Lebanoni, mwaka 74 akawa yuko Iraki, yuko Irani. Huko kote kwa kweli watu waliokutana nao na aliohudhuria darsa zao ni watu wengi na wakubwa, muda hauturuhusu. Kwa hivyo ukizungumza watu wa mwanzo kuwa mashia, Sheikh Abdallah yeye hafiki watano. Ukizungumza watu waliosoma nje, Sheikh Abdallah yeye ni wa kwanza. Ukizungumza nguvu za Bilali na kuiongoza Bilali, yeye aliiongoza badala ya Said Akhtar Ridhawi. Ukizungumza watu waliohudhuria vikao na maulamaa wakubwa, Sheikh Abdallah ni mmojawapo. Lakini ukizungumza watu ambao mashekhe wa Kiafrika waliokwenda kusoma nje mashekhe hao watano mwaka 68 waliorudi na akafanya harakati mpaka akafikia mahala akaanzisha taasisi kwa mkono wake pekee ni Sheikh Abdallah Seif. Naomba nirudie tena hapa, mashekhe wa Kiafrika waliokwenda kusoma nje wakarudi masomoni wakaasisi taasisi zao kwa mikono yao, mtu wa kwanza ni Abdallah Seif. Na sizungumzi taasisi ya kwenye makaratasi, nazungumza taasisi iliyofanya kazi na ikaacha natija mpaka leo hii. Sheikh Abdallah aliondoka Tanzania akaenda Msumbiji, akaasisi Markazu Ahlil Bait alayhimu salam Msumbiji, na akaisajili serikalini na ikafanya kazi kubwa. Kazi hiyo imebakia mpaka hapa juzi, Hauzatul Imami Sadiq alayhi salam, miaka kadhaa imemtuma kijana ambaye alikwenda kusimamia kazi alizozifanya Sheikh Abdallah Seif katika ardhi ya Msumbiji. Na ndiyo maana nasema kwamba msiba wa Sheikh Abdallah ni msiba mzito, ni msiba mkubwa, na kumzungumza bwana huyu si kikao kimoja anazungumza Sheikh Abdallah hata siku moja.
Napenda niwaeleze ukweli, kwa kuwa Sheikh Abdallah tulikuwa tuko naye mara kwa mara, tukisafiri naye tumefaidika mengi sana. Lakini nataka niwaeleze mimi binafsi, nilifikia mahala na karatasi Abdallah Seif kuna maneno akiyasema na yaandika mimi mwenyewe binafsi, na nakumbuka moja niliyoyaandika na yasema hapa. Katika moja mambo niliyoyaandika kwa Sheikh Abdallah nitataja mawili, lakini mengi niliyoandika, lakini mawili haya niliandika. Sheikh Abdallah anasema, na hili lilikuwa ni upande wa mahusiano mazuri. Sheikh Abdallah anasema walipofanya harakati za kuanzisha Bilali, hili ni jipya nalo hili, walipofanya harakati za kuanzisha Bilali Mombasa. Kwa hiyo Bilali ya Mombasa, mmoja katika waasisi wake ni Sheikh Abdallah Saif na mwalimu wake Said Akhtar Ridhawi. Anasema wakati tunakwenda kuanzisha Bilali miaka ya 70 Mombasa, tulikuwa hatupiti Tanga mpaka twende kumsalimia Sheikh Muhammad Ayub, akiwa yeye na mmoja katika mashekhe wa jamaati kipindi hicho, Sheikh Zafar Abbas, wakimpa zawadi ya vitabu vya Kishia Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi katika ardhi ya Tanga. Haya niliyaandika kwa wino wa dhahabu kutoka kwenye kinywa cha Abdallah Seif. Lakini nakumbuka vile vile katika niliyoyaandika, Sheikh Abdallah amewahi kusema kwamba mwalimu aliyemsomesha aliyekuwa shekhe wa Tanzania nzima wa Tariqatu Shadhilia, aliyemsomesha Qur'ani ni shekhe wa Kishia Mkoja. Haya ni maalumati utayapata wapi? Na mengine mengi. Sheikh Abdallah ni rajulul alaqat, mtu wa mahusiano, huwezi kuamini kwa kweli. Lakini haraka haraka tu usichukue muda wenu, sababu ni mengi haya. Lakini naombeni mkatafute mahusiano aliyokuwa nayo Sheikh Abdallah Seif na watu wa tariqa, mahusiano makubwa mno. Na mpaka siku aliyokufa Sheikh Abdallah, wana tariqa Ahlu Sunna Lindi wamekesha kwa dhikri mpaka asubuhi. Sheikh Abdallah hakuwa shekhe wa mashia tu na shekhe mkuu wa TIC, bali alikuwa shekhe wa Waislamu. Mahusiano yake ya karibu na Shekhe Nuruddin Hussein Ashadhili ni ya kupita kiasi. Mahusiano yake ya karibu na Shekhe Muhammad Ramia, Shekhe Ramia, mahusiano makubwa mno. Sheikh Abdallah akitoka Irani, akitoka Lebanon, akitoka Najaf, lazima achukue zawadi kumpelekea Shekhe Ramia, zawadi ya mafuta mazuri. Shekhe Ramia mwenyewe akimuita Shekhe Abdallah kijana wangu, atakaa hapo, watazungumza, wataelezana mpaka atamuaga Shekhe Ramia. Shekhe Abdallah Saif anamtambua mno Habib Umar bin Sumait. Wama adraka man huwa Habib Umar bin Sumait? Habib Umar ambaye mwenyewe Sheikh Muhammad Ayub muasisi wa Madrasatu Shamsia anasema hii tamta uwezi ukaifanyia hasad ikaathirika. Kwa nini? Kwa sababu Habib Umar bin Sumait ameweka jiwe la msingi hapa. Huyu alikuwa ni mtu wa karibu mno, na ukitaka humjue Habib Umar nenda kamuulize Abdallah Saif. Na mpaka aliposafiri Habibi Umar Ibn Sumaiti kwenda Iran, Sheikh Abdallah Seif ni katika watu waliompokea kule Iran. Mwisho katika wanatariqa, ukaribu aliokuwa nao Sheikh Abdallah na Sheikh Muhammad Nasr Al-Qadiri, ambaye mwenyewe anakuambia tumewahi kukaa khalwa, yani vikao vya faragha vya kumwabudu Mungu wiki moja. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa akimtambua vizuri mno Sheikh Abdallah Seif. Katika mambo ambayo ana mkono mkubwa Sheikh Abdallah Seif katika kuyaasisi na kuyaanzisha ni taasisi, ni jumuiya ya TIC, Tanzania Ithna Ashari Community. Na mimi nasema tena kwa mdomo ambao hauna kizuizi, lau si Abdallah Seif, leo hii jumuiya ya TIC, Tanzania Ithna Asharia Community, ingekuwa imefutwa serikalini. Haya nataka niyarudie tena ili Wazaramu wanisikie vizuri. Lau si Abdallah Seif, jumuiya ya Mashia TIC, Tanzania Ithna Asharia Community, isingekuwepo leo. Lakini mwisho na wala si mwisho wa yote, Sheikh Abdallah ni katika watu ambao alipojikita tu Tanzania kwenye mambo ya tablighi, moja ya vitu alivyoviasisi na vikaanza kufanya kazi katika ardhi ya Lindi ni shule, ni primary school. Shekhe alijenga shule kwa mkono wake na shule ikaanza kufanya kazi, na akawa yeye ndio anayewalipa mishahara walimu wa shule. Kwa hiyo Abdallah Seif hakuwa tu ni mtu wa hauza. Na hivi Abdallah Seif amekufa, ameacha ardhi Lindi, ameacha ardhi akiwa na mashruu ya kujenga shule. Hivi ameondoka duniani. Lakini mwisho Sheikh Abdallah, kama nilivyosema mwanzo, ya kwamba haya yote mnayoyaona yeye ana mkono wake. Hauzatul Imami Sadiq alayhi salam iliyoko Kigogo chini ya mwamvuli wa TIC imefanya kazi kubwa mno ambayo sitaki nielezee hiyo kazi. Lakini kazi kubwa hiyo iliyoifanya, na ni kawaida ya mtu yoyote akifanya kazi, ilipata upinzani mkubwa sana. Hauza hii haikutakikana ibakie, haikutakikana. Siku Abdallah Seif, na hili nalisema lijulikane ulimwenguni, siku Abdallah Seif alipoanza kukanyaga Kigogo na kuitetea hauza ya Alimamu Sadiq, aliitwa rasmi akaambiwa aondoke Kigogo na akaandaliwa mshahara. Naomba niyarudie tena haya, naomba haya niyarudie tena, na sijuti kwa kuyasema. Siku Sheikh Abdallah Seif alipokanyaga Kigogo na akaanza kuitetea hauza na kuiunga mkono hauza, aliitwa rasmi akaambiwa, tutakupa mshahara, Kigogo usikanyage na usende pale, unataka shilingi ngapi tukupe mshahara? Abdallah Seif, Mungu amrehemu, akasema nimewasikia vizuri, lakini ngoja nikakae na Sheikh Jalala nshauriane naye.
Mimi na Abdallah Sefu tunashauriana wapi na wapi. Mimi na Abdallah Sefu wapi na wapi. Farqun baina samai wal ard. Mimi na Abdallah Sefu ni masafa kati ya mbingu na ardhi, kiumri, kiilmu, kitajruba, kikujua mambo na kuelewa mambo. Nimesema Nang'ole, nimewahi kusafiri na Sheikh Abdallah kwenda Iran, Tehran. Tukawa nyumba tunayoishi ni gorofa ya 23. Abdallah Seif, Mungu amrehemu, siku zote tulizokuwa Irani, yeye alikuwa ndiyo mtu wa kwanza kuamka, na wakati wa chai anatusubiria chini reception. Sisi vijana siku zote ilikuwa tunachelewa, yeye alikuwa ndiyo mtu wa kwanza kufika chini. Nilisumbuka kupata tabu, huyu bwana atasumbuka sababu alitangulia peke yake, lakini ni mzoefu yule mzee wa safari za nje, huwezi kuamini. Akawaambia kwanza, nikashauriana na Sheikh Jalala. Alipokuja hapa akaniambia, Sheikh, nimeelezwa kadha wa kadha kadha, nikamsikiliza. Lakini akanambia, Sheikh, kwani mimi siwajui hao wanaotaka kunipa hizo pesa? Mbona hawakunipa kipindi hicho chote ambacho hii hauza haipo? Sheikh Abdallah tukawa tuko naye hapa pamoja na njaa yetu mpaka mwisho wa maisha yake. Fitna dhidi ya hauza zilipozidi, kuna gurupu la watu liliwahi kuja hapa ofisini kwangu hasa, likanambia, Sheikh Jalala, ondoka na hii hauza hapa iondoke, kwa sababu hii ardhi ni ya TIC na wewe hapa hauhusiki, naomba uondoke. Na nikatengenezewa na barua na zikaenezwa kwenye WhatsApp na kila kitu. Sheikh Abdallah, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sheikh Abdallah alipokuja kutoka Lindi, tukamweleza habari kwamba bwana, wamekuja wenye TIC wanasema hapa hauza iondoke. Sheikh Abdallah akasema, hao wanaosema TIC ya kwao wote nimewaleta mimi mji huu wote, na kesho nitawaita kabristani, nitawaeleza maneno, hawatokanyaga tena hapa. Sheikh Abdallah akaenda akawatafuta, akakaa nao kabristani. Sijui aliwaeleza kitu gani yule mzee, kwa sababu hao wote aliwaleta yeye katika mji huu. Kuanzia hapo hakujaletwa barua na wala hajakanyaga mtu hapa akasema hauza iondoke hapa kutoka kipindi hicho. Kwa hivyo mimi nasema lau si Abdallah Seif, hauza hii ya Al-Imamu Sadiq isingekuwepo. Msikiti huu mnaouona usingekuwepo, na haya majengo mnayoyaona leo, lau si Abdallah Sefu na kupambana kwake, haya yote yasingekuwepo. Na ndio maana nikasema nani wa kupewa pole kwa msiba wa Sheikh Abdallah? Nani wa kupewa pole? Wapewe pole wajukuu zake aliyokuwa akinywa nao kahawa, wapewe pole wajukuu zake aliyokuwa akipiga nao maatam. Hauzatul Imami Sadiq, nimesema kama ndiyo iliyokuja na kusimama na kupiga maatam, aliyesomesha maatamu inapigwa vipi Najaful Ashraf ni Abdallah Sefu kwenye msikiti ule mdogo pale. Walipokuwa vijana wanajipiga kifua, bado wanaogopa kujipiga kifua, Abdallah Sefu akawa anawaambia latmia haipigwi hivyo, sisi Najaf tulikuwa tukipiga hivi.
Alikuwa kipenzi wa Mtume Muhammad, na hili wanalishuhudia Mashia na Masuni. Alikuwa kipenzi wa Fatima, alikuwa kipenzi wa Zahara. Ulikuwa ukitaka umtoe machozi Sheikh Abdallah, mtajie Zahara. Madhlumia ya Bibi Zahara, kifo cha Mtume Muhammad, haya yalikuwa yote yako mbele ya macho ya Sheikh Abdallah. Na msiba na kifo cha Sheikh Abdallah kimewaathiri wengi na kitaendelea kutuathiri, kama vile kifo cha Mtume Muhammad kilivyo muathiri Bibi Fatima, kikawaathiri masahaba na kikaacha athari zake mpaka siku hii ya leo. Mtume baada ya kuondoka duniani, alkaunu kulluhu hazina lirahili, ulimwengu wote ulihuzunika kwa kuondoka Mtume. Adhlama lifaqdih, dunia ilipata giza kwa sababu ya Mtume kuondoka duniani. Adhlama lifaqdih, iftajaa lahu as-saghiru walkabir. Nani hakumuhuzunikia Mtume? Mkubwa alimuhuzunikia Mtume, mdogo alimuhuzunikia Mtume. Leo Abdallah Seif anahuzunikiwa ni vijana, anahuzunikiwa ni watoto. Yote ni kwa sababu ya kukaa vizuri na watu na umma. Kathura alayhi albuqa, a'adhuma ruzuhu ala alaqribai walashabi walawliya walahbab walghuraba walansab. Kifo cha Mtume kiliwaliza masahaba, kiliwaliza watu wake wa karibu, kiliwaliza wapenzi wake, kiliwaliza wageni, kiliwaliza watu wake wa karibu. Nani hakumlilia Mtume? Walam yakun fi ahli al-ard wal ashabu wal aqriba wal ahbab ashaddu huznan wa a'zamu bukaan wa intihaban min maulatina Fatimata az-Zahra. Lakini katika watu waliomlilia mno Mtume, waliomhuzunikia mno Mtume, waliokosa amani kwa sababu ya kifo cha Mtume ni mama yetu Fatimatu Zahra, ni bibi yetu Fatimatu Zahra. Kana huznuha yatajaddadu wa yazid, huzni yake kila siku ilikuwa ikiongezeka. Bukauha yashtad, kilio cha Zahara kilikuwa kila siku ni kizito. Tarikhi inasema jalasat sab'ata ayyam la yahdau laha anin, siku saba Zahra baada ya kufariki Mtume anamlilia baba yake. Kulla yaumin yati kana yashtaddu bukauha akthar min alladhi kana qabla, kila siku zikienda mbele Zahara ndiyo alikuwa akihuzunika zaidi kwa msiba wa Mtume na kulia zaidi kuliko siku nyingine. Falamma kana fi lyaumi thamin abdat ma katamat min alhuzn, siku ya nane Zahara Fatima akadhihirisha huzni aliyokuwa nayo. Falam tutiq sabra idh kharajat wa sarakhat, Siku ya 8 Fatima akatoka kutoka kufariki Mtume, akatamka maneno kana kwamba yanatamkiwa na Mtume. Wanawake wakamzunguka, watoto wakamzunguka, watu wakalia kwa sababu ya kilio cha Fatima. Watu wakakusanyika kutoka kila mahala, taa zikazimwa. Fatima akawa anatembea huku anaanguka. Watu wakawa wanaona kana kwamba Mtume amesimama kaburini. Fatima akawa analia huku anasema, aba wa abata, ewe baba, ewe baba yangu, wa Safiya wa Muhammada wa aba Qasima wa Rabia al-Aramil wal yatama, ewe baba, ewe baba yangu, ewe mtu uliyeteuliwa na Mungu, ewe Muhammadi wangu, ewe baba yake Qasim, ewe mlezi wa mayatima na wajane. Man lilqiblati walmusalla, nani atasimama qibla baada ya wewe kuondoka duniani? Nani atawaswalisha watu? Abdallah Seif ulikuwa ndiyo muasisi wa hii salatul Jum'a. Abdallah Seif ulikuwa wewe ndiyo imamu wa swala zaidi. Nani atatangulia mbele tena kuswalisha salatul Eid? Wa man libnatika alwaliha thakla, ya Rasulullah, nani atamwangalia binti yako huyu aliyekuwa mzito? Zahra akawa analia, haoni kwa sababu ya machozi yaliyomtoka. Anatembea akenda mpaka akakaribia kwenye kaburi la baba yake Mtume Muhammad. Falamma nadharat ila alhujra, Zahra alipoliona kaburi la baba yake mahala alipozikwa, wakaa tarafuha ila almidhana, Fatima akaangalia midhana, akaiona ile sehemu ya kuadhinia iliyokuwa ndipo inapotokea adhana wakati baba yake yuko hai. Hatua akawa anatembea polepole, kulia kwake kukazidi. Alipolikaribia kaburi akawa anasema, idha shtadda shauqi zurtu kabraka bakia anuhu wa ashku la araka mujawibi faya sakina as-sahrai allamtani albuka wa dhikruka ansani jamia almasaibi fa in kunta anni fi at-turabi mughayyaba fama kunta an qalbi alhazini bighaibi. Kila ninavyomtamani Mtume, shauku yangu ikizidi, mimi nazuru kaburi la Mtume nikiwa nalia, nalia, naomboleza na kushtakia Mtume mabalaa na matatizo, sioni kwamba unanijibu lolote. Ewe Mtume uliyekaa porini, uliyekaa kwenye kaburi, wewe ndio umenifunza kulia, lakini kukukumbuka kwako ya Rasulallah kumensahaulisha masaib yote yanayotokea duniani. Na kama uko ndani ya mchanga ya Rasulallah umezikwa, basi kwenye moyo wangu hata siku moja hautoondoka. Sheikh Abdallah, kuondoka kwako kuna mengi yatakayotokea na mengi yamekusha semwa, na kama utakuwa haupo duniani, basi ndani ya nyoyo zetu upo, na ndani ya nyoyo zetu kaburi lako lipo. Fa in kunta anni fi turabi mughayyaba fama kunta an qalbi alhazini bighaibi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atilu majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.